Kuna wakati unapitia shida mpaka unajiuliza, nani nitamwelezea akanielewa? Nani nitamwambia shida zangu na akanisaidia? Lakini kumbuka, wakati unawaza hayo yote, kumbuka yupo Mungu aliye juu ya vyote, Mungu ambaye hashindwi na lolote. Ukisoma Zaburi ya 124 mstari wa 8 inasema, msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Nenda mbele za Mungu. Mwanadamu anachoka, wanadamu hawawezi kusaidia. Wakati mwingine ni sisi wenyewe tu tunafanyaje, tunakosea. Sometimes unaweza kumwelezea mwanadamu na hujui yeye analipokeaje hilo, au yeye anasimama nafasi gani kwako. Muda mwingine unayemwelezea ndio mchawi wa maisha yako. Kwa hiyo achana na binadamu, nenda mbele za Mungu. Ukisoma Zaburi tena, Zaburi ya 142 mstari wa 5 unasema, Bwana nimekuita nikasema, wewe ndiyo kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Mstari wa 6 unasema pia, usikie kilio changu kwa maana nimedhirika sana, uniponye nao wanaonifuatilia kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Kwa hiyo mlilie Mungu, acha kujieleza kwa wanadamu, kimbilia mbele za Mungu. Mungu wetu hashindwi na lolote. Kumbuka yeye ndiye kila kitu katika hii dunia. Yeye ndiye aliyeumba vyote vinavyozunguka dunia hii. Kwa hiyo acha kujieleza kwa wanadamu, piga magoti mbele za Mungu peke yako. Acha kujieleza kwa watu. Watu wajue ukiwa tayari umeshatatua shida zako wewe na Mungu wako.